Sababu ya kukusifu wewe Yesu. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Sababu, nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu, nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Umeniokoa, umenisamehe, umefanya njia pasipo na njia. Umeniokoa, umenihurumia. Sababu, e Bwana, nina sababu ya kukusifu wewe. Nina sababu, e Bwana, sifu wewe Bwana. Nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Nina sababu, nina sababu ya kukusifu wewe Bwana. Haleluya! Hebu mchezee Bwana kama una sababu ya kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Maana kuna wengine wamelala, kuna wengine ni wagonjwa. Mimi na wewe ni nani? Sio kwamba ni watakatifu, ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema ya Yesu. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, yeye kimbilio, tena anaweza, yeye atupenda. Oh, yeye mwaminifu, tena atujali, yeye anaponya. Oh, Yesu tegemeo, tena anaweza, yeye mwaminifu. Oh, Yesu okoa, tena awisha, yeye anaponya. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Wapi vigelegele kwa Yesu? Yeah. Chini, chini, chini. Hallelujah. Hey, chini. Punga mikono kwa Yesu namna hii. Punga mikono yako namna hii kwa Bwana. Chini namna hii. Hey, chini, chini. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, kushukuru.
Bwana, Bwana,
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Yesu, wengine sijui, ila nimejua. Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili kwa yale ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa wengi, lakini mmoja Bwana alirudi. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikatutakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu. Bwana,
Bwana,
Bwana, Yesu, Yesu,
nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Yesu, Yesu,
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada ya sifa ipo, na ibada
Nimekuja na ibada, nimekuja na ibada,
kwako Yesu,
nimekuja na ibada,
na ibada.
nimekuja na ibada ya sifa.
Oh, nimeleta manukato, manukato, nimeleta manukato kwako Bwana, nimeleta manukato, nimeleta manukato ya sifa ipo.
Nimeleta manukato, nimeleta manukato, nimeleta manukato kwako, nimeleta manukato,
Nimeleta manukato, nimeleta manukato, nimeleta manukato ya sifa.
nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada ya sifa tuimbe. Nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada. Oh, nimeleta manukato, nimeleta manukato, nimeleta manukato kwako, nimeleta manukato ya sifa tuimbe. Nimeleta manukato, nimeleta manukato, nimeleta manukato. Oh, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada kwako, nimekuja na ibada ya sifa tuimbe. Nimekuja na ibada, nimekuja na ibada, nimekuja na ibada. 1 2, twende namna hii.
Vigelegele.
Amen. Hallelujah. Chini, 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 chini. Washindi wa Bwana, washindi wa Bwana namna hii. Chini, ehe, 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 chini, chini. Hallelujah, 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 hallelujah. Ehe, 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 ehe. Hallelujah. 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 Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. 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 Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima na wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe, Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima na wewe
Ni wewe, wewe Bwana.
wewe
Oh, ni wewe,
ni wewe
Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
wewe
Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni
wewe
wewe,
wewe
wewe Bwana. Ima utukufu, heshima ina wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana. Ima utukufu, heshima ina wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana. Ima utukufu, heshima ina wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hakuna mwingine. Ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe Bwana. Kimbilio letu. Ni wewe, ni wewe. Msaada wetu.
Ni wewe Wa kuabudiwa.
Ni wewe, ni wewe. Tegemeo letu.
Ni wewe Wa kuabudiwa.
Ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe Wa kuabudiwa.
Ndiye Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe Wa kuabudiwa.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Bwana.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi, mpe utukufu Bwana Yesu. Ongeza utukufu kwa Yesu Kristo. Muazimishe Bwana kwa makofi yako. Muazimishe tena kwa makofi yako. Radabashanda rabasata ya marabasata. Rirabashanda rabakoria bakaria basata. Riabakosata ya manda rabasete. Rababashanda rabasaka. Baba, pokea heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu. Tunakutukuza tukiwa mahali hapa Bwana. Tunakuinua mtakatifu, tunakuinua mfalme, tunakuinua Baba, tunakuinua uliye msaada, tunakuinua Baba, tunakutukuza tena. Riada bashanda rada basata riaba shanda rabasaka. Asante, asante. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Tunakutukuza kwa ajili ya kibali cha pekee. Heshima na utukufu ni vyako. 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 Tunakutukuza kwa ajili ya neema ya pekee. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakuhimidi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Chapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Basi unaweza ukaketi. Asante Yesu Kristo. Riamashanda rabasata. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Lord. Riababasata ya mando robosata. Amen. Basi tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi tena. Tunamshukuru Baba aliyetupa nafasi tena asubuhi ya leo. Na jana tulikuwa tumeishia kwenye kipengele cha kuangalia namna ya kushughulika na vita katikati ya watu ambao Mungu amewapa vitu. Kristo asifiwe. Haleluya. Kama jana ulivuka, punga mkono juu namna hii na mchapie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Yeah. Leo tunaangalia namna ya kuyasemesha malango ya mtu ambaye ni lango, mtu ambaye ni njia na mtu ambaye ni daraja eneo fulani. Amen. Kwa tunapokuwa tunafunga fundisho hili kwa asubuhi, tunafungia kwenye milango, namna ya kuwasemesha malango ya mtu ambaye ni njia au mtu ambaye ni daraja eneo fulani. Inaweza kuwa katika eneo la familia au katika eneo la mahali aliko au katika eneo la huduma aliyoko ndani ya kanisa au ndani ya taifa la Tanzania. Malango, namna ya kuyasemesha malango yake. Kristo asifiwe. Kwa nini tunatazama hiki kipengele cha malango? Kwa sababu mtu ambaye ni njia, jana tulisema akosi vita. Adui anampiga vita. Adui anampiga vita. Kwa nini anampiga vita? Kwa sababu adui anajua mtu huyu yeye akivuka ni wengine wamevuka. Kristo asifiwe. Yeye akifanikiwa ni wengine wamefanikiwa. Mtu ambaye ni lango akivuka sehemu fulani huwa anakuwa ametengeneza njia ya wengine kuja kupita hapo. Kwa hiyo adui anajua namna ambavyo anapata hasara pale ambapo mtu lango anafanikiwa. Kristo asifiwe.
Ndio maana sisi tuko hapa kutangaza, amen, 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 kwamba kuna mahali lazima tumwambie Baba tupite, kwa sababu tukipita sisi tutapitisha wengi. Haleluya. Ukipita wewe ni ndugu zako wamepita. Ukipita wewe ni wadogo zako wamepita. Ukipita wewe ni kaka zako wamepita. Na kuna wengine Mungu amewapa neema, mpo hapa, haijalishi umri ulionao. Unaweza kashangaa kuna kaka zako wakubwa mbele, wewe ni wa katikati au ni wa mwisho, lakini Mungu amekuchagua wewe katikati yao, amekuweka kuwa njia. Kristo asifiwe. Maana yake ukipita, haijalishi umri ulionao, utawapitisha na wengine. Amen, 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 amen. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Kwa lazima tuombe na tujifunze kuombea malango, kwa sababu kazi ya mlango, mlango upo kwa ajili ya kupitisha kitu kiingie, lakini pia mlango upo kwa ajili ya kupitisha kitu kitoke. Kristo asifiwe. Lakini pia mlango upo kwa ajili ya kuzuia kitu kisiingie au kisitoke. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mlango, ninaruhusu vitu viingie kwenye familia yangu, lakini pia ninaruhusu vitu vitoke tokea ndani yangu, ndani ya familia. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mlango, ninazuia mambo mabaya yasipite kwenye familia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema mlango. Haleluya. Kwa unapozungumza habari ya mlango na malango ni kitu cha muhimu. Ndio maana Mungu anamfuata Isaya. Angalia kile kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11, ni andiko ambalo najua unalijua. Isaya 60 mstari ule wa 11. Mungu anamwambia Isaya, anamwambia hivi, na malango yako yatakuwa wazi daima. Kristo Yesu asifiwe. Malango yako, kwa lugha nyingine ni kusema na milango yako itakuwa wazi daima. Alafu anasema hivi, wala hapana atakaye yafunga. Kristo asifiwe. Emsema hapana ambaye atafunga malango yangu. Emsema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza malango ya kwangu yatakuwa wazi kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize vizuri. Kuna malango kama mahali ambako unatakiwa ukipita ufanikiwe, lakini kuna malango ya kwamba wewe mwenyewe ni mlango. Haleluya. Kuna malango kwamba ni kitu ambacho kikifanya kinakupelekea kwenye hatima, kwa sababu kuna wakati biashara yako inaweza kuwa ni lango. Kristo asifiwe. Kupitia hiyo biashara ukapita ukafanikiwa. Kama ambavyo biashara ni lango inaweza kukufanikisha, wewe pia ni lango ambapo ndani yako una kitu ambacho kinafanikisha mambo yakaenda mahali fulani. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, malango yangu yatakuwa wazi, wala hapana ambaye atayafunga kwa jina la Yesu. Kama Biblia inasema malango yetu yatakuwa wazi wala hapana atakayeyafunga, basi kuna watu wanaitwa wafunga malango. Halo, halo, halo kanisa. Kuna watu wanaitwa wafunga malango. Kama anasema malango yatakuwa wazi wala hapana atakayeyafunga, maana kumbe kuna kitu kinaitwa kufunga malango. Kuna wakati kitu ambacho adui anapambana kila siku ni kuhakikisha mlango wa kile ambacho kinatakiwa kutokea kwako unakuwa closed. Mlango wa kile kitu ambacho kinatakiwa kupita kuja kwako unakuwa umefungwa. Ndio maana tunatakiwa kumwomba Baba, kumwambia Baba, tunatamka milango yetu iwe wazi. Kaskazini itapike, mashariki itapike, kusini itapike na magharibi itapike. Malango yanapokuwa wazi, milango yote inafunguka pande zote. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kaskazini yangu tapika kitu cha Bwana, kusini yangu tapika kitu cha Bwana, magharibi yangu tapika kitu cha Bwana, na hata mashariki itatapika kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposema milango hiyo wazi itapike vitu, ni kama nilivyokuambia jana ya kwamba wewe hapo ulipo katika ulimwengu wa roho una vitu tunachosubiri vionekane mwilini. Kristo asifiwe. Rohoni ndani yako kuna vitu vikubwa ambavyo bado hatujaviona. Ndio maana hata wale ambao wanakudharau ni kwa sababu wamekuangalia kwa namna ya macho ya nje, lakini Bwana angewapa kuona kilichoko ndani wangekuheshimu. Haleluya. Kuna kitu kipo ndani yako kinakuja, Kinapokuja kinapitia kwenye mlango. Kristo asifiwe. Kitu ambacho adui anapambana ni kuzuia ule mlango ambao unatakiwa kuruhusu neno likavaa mwili. Kristo asifiwe. Msema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, natangaza neema ya Bwana iwe juu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Andika aina nne za milango. Aina nne za milango. Aina nne za milango au aina nne za malango. Amen. Nataka unisikilize kwa makini hiki kipengele cha milango na malango. Najua ushajifunza kwamba kuna wakati muda ni lango, si ndio? Kuna wakati watu ni lango. Bwana asifiwe. Kuna wakati eneo ni lango. Lakini hii inayokutazamisha aina ya malango, ninakutazamisha aina ya malango kutokea kwenye aina ya milango ambayo ipo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea kwenye milango ambayo iko wapi? Tunaiona milango hii kama hii gate pale. Aina ya kwanza, sasa nimeandika kwa lugha ya Kiingereza lakini nitakuwa nakufafanulia wala usihofu. Aina ya kwanza ya mlango tunaita manual doors. Manual doors ni milango, andika tu, ni milango ambayo inafunguka kwa nguvu. Kwa hiyo unaanza kaandika milango ya nguvu. Ni milango ambayo inafunguka kwa nguvu, ni manual. Yaani hii ni aina ya milango ambayo ili iweze kufunguka unahitaji nguvu ya kupush huo mlango. Ukishakuwa pushed unaingia ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii ni milango ambayo unahitaji nguvu. Sema ninahitaji nguvu. Ninahitaji nguvu. Kuna aina ya baraka haziwezi kutokea. Nataka unisikize vizuri. Kuna aina ya baraka haziwezi kutokea kwako isipokuwa umesukuma aina ya milango. Kuna milango ipo inasubiri utumie nguvu kuisukuma. Ile unatumia nguvu kusukuma, unaingia kwenye hiyo baraka. Kristo asifiwe. Na aina hii ya milango ndiyo ambayo imebeba baraka nyingi zaidi, kwa sababu adui huwa ndiye anayeifunga. Kwa adui hayuko tayari kuona hiyo milango inafunguka, ila wewe unachohitaji ni nguvu ya kuisukuma, na ukiisukuma hiyo milango ikifunguka unapita. Msema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii ndio milango ambayo mara nyingi tuko nayo kwenye nyumba zetu, sawa eh? Hata kama unafungua, ukifungua lazima usukume. Haleluya. Ni milango ambayo tuko nayo kama milango ya mageti. Lazima wewe una nguvu. Kwa ukifika pale usilete udhaifu. Ukifika wakati wa kufungua tumia nguvu. Haleluya. Nilikwambia juzi Efeso 3 mstari wa 20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu. Kile kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8 anasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akiisha ajiria ndani yenu Roho Mtakatifu. Kristo asifiwe. Mathayo 24 mstari wa 15c anasema akampa moja talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Mwishoni anasema hivi, kwa kadri ya uwezo aliyokuwa nao. Maanake kuna kitu kinaitwa nguvu. Msema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe nguvu tena. Haleluya. Kwa hii aina ya kwanza, manual doors, ni malango ya kiroho ambayo yanahitaji nguvu, yanahitaji uwezo wa kimaombi, yanahitaji nguvu ya kimaombi. Na haya malango, kuna watu upo hapa, ukiomba vizuri ukatumia nguvu, utashangaa huo mlango ukifungua wewe na wadogo zako watapita hapo. Kristo asifiwe. Na ndugu zako watapita hapo. Mwingine hatatumia nguvu kwa sababu ushafungua. Msema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe nguvu kwa damu ya Yesu. Aina ya kwanza mlango umenielewa? Punga mkono juu namna ile nielewa. Aina ya pili ya mlango nimeandika hapa instructed doors. Andika ni milango ambayo inafunguka kwa maelekezo, kwa maelekezo fulani. Nimesema nakufundisha kutokea kwenye mifano ya milango ya hapa duniani. Instructed doors, milango inayofunguka kwa maelekezo. Kuna aina ya baraka inakuja kwenye maisha yako kwa maelekezo fulani. Kuna namna Mungu anakupa aina fulani ya maelekezo. Ukifuata yale maelekezo unapata hiyo baraka. Msema maelekezo, maelekezo. Kwa huu ni mlango ambao unafunguka kwa nini? Kwa maelekezo. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii milango yote tunaifahamu. Ukienda saluni, ukienda wapi? Saluni au baadhi ya ofisi, utakuta labda kuna neno limeandikwa push au pull, si ndio? Mlango umeandikwa pale kwamba ukitaka kuingia unatakiwa kusukuma au ukitaka kuingia unatakiwa kuvuta. Aina hiyo ya mlango, ili uweze kuufungua unahitaji kujua maelekezo, kwa sababu mahali walipokuambia push, ukipull haufunguki. Mahali walipokuambia pull, ukipush haufunguki. Manake ni mlango ambao unafunguka kwa maelekezo fulani. Unaweza ukafika kwenye huo mlango ukashangaa unasukuma sana, unasukuma sana. Sio kwamba umefungwa, ila hujajua sio mlango wa kusukuma, ni mlango wa kuvuta. Wangapi mnanielewa? Punga mkono juu namna hii. Kristo Yesu asifiwe. Unachohitaji ukifika kwenye ule mlango, unahitaji kuelewa tu kwamba hapa nahitaji kusukuma au kuvuta. Mara ya kwanza wakati nakuwa kule kwetu Mbeya kijijini, hii milango ilinichanganya sana. Bwana asifiwe. Naingia mjini, nafika mahali watu wanaingia, lakini naanza kusukuma, nashangaa mlango haufunguki. Unausukuma hata dakika tatu, unashangaa mtu anakuambia blaza, soma hapo. Na kweli ukisoma, kumbe huu si wa kusukuma, huu ni wa kuvuta. Kristo asifiwe. Na ni kweli hautumii nguvu, ukiuvuta unafunguka. Ndivyo zilivyo aina fulani ya baraka. Kuna aina ya baraka zinakuja kwako kwa kufuata maelekezo, hautumii nguvu. Zema unaelewa maelekezo toka kwa Bwana ya kwamba huu ni wa kuvuta, ukivuta unaingia ndani. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu nipe neema ya kuelewa maelekezo yanayotoka kwako. Aina ya tatu ya mlango. Ukinielewa hapa vizuri, tukienda kwenye maombi hakuna shida. Aina ya tatu ya mlango, kuna mlango unaitwa timed door. Timed door maana ni mlango uliofungwa katika muda. Kwa hiyo ukaandika tu mlango unaoenda kwa muda fulani, mlango unaokwenda kwa muda fulani, mlango unaofunguka kwa muda fulani. Ni mlango ambao unafunguka kwa majira fulani. Majira yakifika unafunguka. Majira yakifika unaachia wenyewe. Majira yakifika unafunguka, au majira yakifika unafungwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aina hii ya mlango, ili uweze kupita, unahitaji kuangalia ni saa ngapi mlango huo unafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina hii ya milango huwaga inafunguka kwa majira fulani. Na ndio maana utaanza kuangalia kuna aina ya baraka kwako zitakuja hata kama hujaomba. Kuna aina ya baraka kwako zitakuja hata kama hukupambana. Kwa sababu gani? Wakati wake umefika. Wakati wa Bwana ukifika, kuna vitu upambani vinakuja vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hem, sema wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwenye aina hii ya tatu ya mlango, huu mlango ninaupenda kwa sababu huu mlango pia unatufundisha kuwa wavumilivu. Huu mlango unatuambia hivi, kama kitu bado vumilia, ukifika wakati wake kitafunguka chenyewe. Kristo asifiwe. Huu mlango unatufundisha habari ya kwamba tunatakiwa kuvumilia na kusubiri. Sema kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe neema ya kusubiri, ya kusubiri. Kuna baraka kubwa zinakuja kwenye maisha yangu. E Baba, achilia utulivu ndani yangu. Sema utulivu, utulivu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho wa Bwana akatulia, akatulia juu ya vilindi, akatulia, akatulia juu ya vilindi vya maji, akatulia kusubiri wakati wa mambo kuanza kutokea. Kristo asifiwe. Manake kuna wakati lazima tujifunze kumwambia Bwana, nipe neema ya kusubiri, nipe neema ya kutulia na kusubiri kitu kitokee. Kristo asifiwe. Nataka nikwambie, mara nyingi aina hii ya milango huwaga imebeba baraka kubwa kuliko kawaida, kwa sababu inapokuja inakuja kwa wakati. Haleluya. Na juzi nilikwambia wakati wa Mungu ni upepo mkali, wakati wa Bwana ni tsunami, wakati wa Bwana ni mafuriko. Hakuna mtu ambaye anaweza akazuia wakati wa Bwana ukifika kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akazuia mlango unaofunguka kwa wakati kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ni upepo. Kwa yule ambaye atakuwa anapambana kuzuia mlango wako, Akizuia kwa mkono wake, huo mlango utapita na yeye. Kristo Yesu asifiwe. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu, ninaomba neema, nipe uwezo wa kusubiri hizo baraka zifike kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mlango wa nne na wa mwisho, mlango wa nne na wa mwisho, mlango mimi naupenda na ninatamani utokee kwako. Amen, amen, amen. Unaitwa automated door, au ni mlango ambao ni automatic. Bwana asifiwe. Automatic ni mlango ambao una sense uwepo wako. Uwepo wako ukiwepo hilo eneo wenyewe unafunguka. Bwana asifiwe. Hii milango utaikuta airport, si ndio? Ukifika tu hauhitaji kuugusa, ila ukifika pale wenyewe unafanyaje? Unafunguka. Manake ni aina ya milango ambayo wewe ukifika inatambua kwamba uko hapo, ina uwezo wa kusense kwamba hapa kuna mtu. Kwa ukifika, wakati umefika pale, yenyewe inafanyaje? Inafunguka. Wapendwa, hii milango tunaifahamu, punga mkono juu namna hii. Kristo asifiwe. Ipo hiyo milango, ukifika tu namna hii unafanyaje? Usitumie nguvu. Haleluya. Ndio kuna aina ya baraka ziko hivyo. Bwana asifiwe. Zemao unafika, zemao tunafika, mlango unafunguka wenyewe. Haleluya, haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama anielewa. Kristo asifiwe. Kuna aina ya baraka, kuna aina ya malango yanafungukaga tukiwepo. Haleluya. Tukiwepo hapo yanafunguka. Tukihamia huo mtaa yanafunguka. Tukihamia hicho kijiji yanafunguka. Tukipeleka kilimo kwenye hilo shamba panafunguka. Kwa nini? Kuna mtu ameingia asiyekuwa wa kawaida. Kristo asifiwe. Ile unafika tu, ile milango inajua ya kwamba kuna mfalme ameingia, kuna mteule ameingia, kuna kuhani ameingia, kuna mbarikiwa ameingia, kuna mtu asiyekuwa wa kawaida amekanyaga, kuna mtu ambaye ndani yake kuna uwezo amekanyaga. Ile unafika inafunguka. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Emsema kwa jina la Yesu, ninatangaza asubuhi ya leo hayo malango yawe wazi kwa jina la Yesu. Sasa umeona aina hii ya malango wapendwa, aina ngapi? 4. Kristo asifiwe. Nataka nikwambie mimi wakati naandaa somo ninatamani tutembelee, kuna milango hapa imenifurahisha. Haleluya. Kuna huu mlango wa muda na mlango ambao ukifika unafunguka. Kristo asifiwe. Kuna vitu ambavyo natamani uanze kuelewa. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifunguke kwa sababu wewe upo hilo eneo. Haleluya. Nataka nikwambie sisi tumetamkwa kama chumvi ya ulimwengu. Maanake tunapokuwepo mahali tunaleta ladha. Kristo asifiwe. Kuna mtaa ambao watu walioko hilo eneo wanazaa mapoza. Nataka nikwambie, natamani leo ukitoka hapa, hata kama mtaa ulioko kuna mapoza, lakini kwa uwepo wako hayo mapoza yafutwe, kwa sababu kuna mtu ambaye ni chumvi ya ulimwengu. Kristo asifiwe. Emsema kwa jina la Yesu, kwa uwepo wangu mahali popote neema ya Bwana ikafunguke kwa jina la Yesu. Kuna ofisi zilikuwa zina watu ambao hawaombi, lakini Mungu akachukua mtu mmoja akamweka kwenye hiyo ofisi. Alipofika akafanya wengine wakaanza kuomba. Kristo Yesu asifiwe. Kuna mitaa ambayo ilikuwa ina watu wagumu hata kwenda jumuiya, lakini unashangaa Mungu anapeleka mtu pale, yule mtu anakuwa chachu, watu wanaanza kwenda ibadani. Ni kitu gani hicho? Biblia imesema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Manake uwepo wetu mahali, kukaa mahali fulani, tunabadilisha matokeo. Haleluya. Na Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Mahali ambako yako mashamba yetu, kuna watu watatembelea neema tulionayo. Kristo asifiwe. Mahali ambako tumejenga nyumba zetu, kuna watu watatembelea neema kwa sababu ni mimi nimejenga hapo. Haleluya. Wapendwa, kwani hii hamjaiona? Unaweza ukashangaa tu mtaa unaitwa mtaa wa Mtei. Ni mtaa ila umepewa jina la mtu. Kuna mtu yuko hapo wa tofauti. Kristo asifiwe. Natamani nawe Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unaweza kukaa mahali na ukaaffect hayo mazingira. Unaweza kukaa mahali na hayo mazingira yakaathirika chanya kupitia wewe, ndio unachotamani. Bwana asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu, kila mahali nitakapokaa, kila mahali Nitakapojenga, natangaza neema ya Bwana katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuelewa nikikutolea mifano hii, utaanza kunielewa vizuri. Bwana asifiwe. Kuna nyumba unaweza ukaishi, mfano umepanga, unashangaa ukiwa unakaa kwenye nyumba huwezi kuomba, si ndio? Unatamani kuomba lakini huwezi kuomba. Lakini kuna nyumba ukienda, nguvu ya kuomba ndani inakuja automatic. Shida iko wapi? Shida ipo kwenye hilo eneo. Kuna mkoa ukikaa unapata fedha zinakaa kabisa na unafanikiwa, lakini ile unabadilishiwa tu mazingira, unaenda mkoa mwingine, unashangaa vita zinaanza kutokea. Shida ipo kwenye hilo eneo. Kristo asifiwe. Sasa njoo nikwambie, watu wa Mungu, watu ambao tumembeba Mungu, waga hatuathiriwi na mazingira, ila sisi tunayaathiri mazingira. Waga hatubadiliki kwa sababu ni mazingira, ila mazingira yanatakiwa kubadilika kwa sababu sisi tupo. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Elia alienda kwenye ule mji akakuta wanamwambia kwamba nabii, mahali hapa panazaa nini? Mapooza. Kristo asifiwe. Yule nabii akasema nini? Akasema unazaa mapooza ndio. Wakamwambia hivi, eneo lote unaoliona wamama wakizaa watoto, watoto na shida, watoto magonjwa mengi, tukilima tupati. Maana hilo eneo kuna namna, kuna uvuri umefungwa hapo, uvuri wa mapooza hilo kwenye hiyo ardhi. Elia akasema okay, kitu kidogo kirahisi. Akamwambia nipeni chumvi. Wakampa chumvi. Ile chumvi akaenda kuimwaga kwenye chanzo cha maji. Kile chanzo cha maji kilipomwagiwa ile chumvi, mji mzima ukabadilika, mtaa mzima ukabadilika. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Kama wewe ni chumvi, jipige kifua namna hii, jipige kifua namna hii. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni chumvi. Mimi ni chumvi. Uwepo wangu mahali panabadilisha matokeo. Sema kwa jina la Yesu, uwepo wangu mahali popote patabadilika, matokeo yatabadilika kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi tena. Sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu. Amen, amen, amen. Uwepo wetu mahali unaleta ladha. Tusipokuwepo ladha haipo. Kuku hata iwe imepikwa vizuri kiasi gani, kikosa chumvi huwaga inogi. Ndio wewe. Kuna mahali ukikosekana, mimi natamani Mungu akupe neema. Kuna mahali ukikosekana, watu waone gap, waone nafasi yako ya kwamba kuna mtu hayupo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, mtu mmoja anaitwa Paa au anaitwa Tabita, alipokuwa amekaa anaishi, ilifika siku akafa. Akafanyeje? Akafa. Huyu dada alipokufa, wale wamama wakalia, wakamwita Petro, wakamwambia Petro, Tabita amekufa. Huyu Tabita alikuwa na kitu cha tofauti, alikuwa anashona majoo ya makuhani, alikuwa na kitu ndani ya kanisa. Tabita amekufa, tutapata wapi tena mtu kama Tabita? Manake ameondoka kwenye nafasi, amekufa, lakini nafasi yake inahitaji, inahitaji, inahitaji. Sema kwa jina la Yesu, na mimi ninatangaza katika maisha yangu, nafasi yoyote ambayo Bwana amenipa mahali popote, ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba neema ya Tabita kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kimbia kwenye kitabu cha Matendo tusome hii habari. Kitabu cha Matendo sura ile ya 9 ule mstari wa 36. Hii habari huwa ninaipenda, habari ya mtu anaitwa Tabita Paa au Dorcas. Ni habari ambayo ni njema, waga natia moyo. Matendo sura ile ya 9 ule mstari wa 36. Matendo 9 ule mstari wa 36. Anasema, na mwanafunzi mmoja aliyekuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Emsema akaugua akafa. Akaugua akafa. Anasema walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Hao walikuwa wameshakata tamaa kabisa. Alipougua akafa, wakamuogesha. Nadhani unajua hatua ya mwisho ya kwenda kumtunza mtu aliyetangulia mbele za haki ni kumuosha. Tukishamuosha tunamwaga. Wakamuosha, wakamweka orofani.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wafalme wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma wawili wake kumsihi na kusema, ondoka ukafuatane nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Ninampenda Yesu wapendwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa mama sijui ufunuo waliutoa wapi, lakini walipomwita Petro, wa mama, jamani wa mama jipigieni makofi. Jipigieni makofi basi. Haleluya, haleluya. Juzi ilikuwa siku ya mama duniani ete, si ndio? Lakini mtu mmoja akasema hivi, wakati watu wanasherehekea kwamba wana akina mama bora, wawakumbuke akina baba ambao wamewachagulia akina mama bora. Kwa hiyo akina baba wanastahili kupigiwa makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama ni mtoto usiseme tu mama yangu ni mzuri, unajua baba amechagulia mama mzuri. No, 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 no. Bwana asifiwe. Mama ni mzuri lakini mpe credit na baba. Kristo asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu. Hawa wamama walipomwita Petro, angalia wakati Petro anafika hawamuoneshi maiti. Haleluya. Hawamuoneshi maiti ya Tabita, ila wakashika kanzu na joo ambazo alikuwa anashona, wakashika vitambaa, wakawa wanamwambia Petro, sikiliza, huyu inamuona amelala hapa, kazi yake hii hapa kwenye mikono yetu. Alikuwa ni mtu wa muhimu sana, alikuwa ni mtu wa thamani ndani ya kanisa. Mpendwa, nataka nikwambie, utafika wakati ambao hata katikati ya mapito yako kuna watu wanatakiwa wakumbuke wema uliowatendea. Wakikumbuka wema uliowatendea, utastahili kutendewa wema. Kristo asifiwe. Biblia inasema hivi, waliposhika ile kanzu na vile vitambaa, Petro akapata sababu ya kumfufua. Maanake ni kusema hivi, laiti kungekuwa hakuna kitu cha uthibitisho, kulikuwa kuna haja ya kumfufua. Lakini kwa sababu ana uthibitisho ya kwamba kuna kitu alifanya, akatakiwa kufufuliwa. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Na leo tunatamani tutangaze neema ya ufufuo. Haleluya. Kama kuna kitu tulikuwa nacho kikafa, leo tunatangaza neema ya Bwana kifufuke. Kama Tabita alikufa akafufuka, basi neema ya ufufuo bado inaishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, chochote cha kwangu kilichokufa ndani yangu, natangaza neema ya ufufuo. Nikuongezee kitu kimoja hapo kwenye ufunuo wa Tabita. Bwana asifiwe. Maana nyingine ni kusema hivi, Petro alipata urahisi wa kumfufua Tabita kwa sababu Tabita kuna vitu alifanya duniani kama ambavyo tunajifunza hili somo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinyume chake ni kusema hivi, Tabita angekuwa hana kitu anafanya, ingemuia ugumu mtumishi wa Mungu kumfufua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utakumbuka lile andiko Yesu anasema hivi, mtaponya wafu, mtafufua wafu, mtaponya wenye vipofu. Ametamka tutafufua watu, tutafufua watu. Kuna watu tumeshindwa kuwafufua kwa sababu hata akirudi duniani hana kitu cha kufanya. Lakini yule mtu ambaye ana kitu cha kufanya, hata ukifika ukamwambia baba, ninaomba mtu huyo amke, anaamka kwa sababu ndani yake ana kitu cha tofauti. Tanzania bado inamhitaji, kanisa bado linamhitaji. Haleluya. Hata familia yake bado inamhitaji. Sema kwa jina la Yesu, Baba uliye mwema, nipe neema ya kufanana na yule Tabita na yule Dorcas kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Japie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, washindi. Kristo Yesu asifiwe. Hivi kuna akina Tabita hapa, mpigie Bwana Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Tabita akiondoka, Dorcas akiondoka, huyu mpendwa anaitwa Paa akiondoka mahali, lazima nafasi yake ibaki blank. Lazima watu wataona kwamba kuna mtu ameondoka. Kristo asifiwe. Natamani ndio uwe wewe mahali popote ambapo Mungu amekuweka. Haleluya. Mungu akupe neema, kitu kilichoko ndani kinapoathiri mazingira, hata wakati ambao haupo, watu waseme jamani, tulipata mtu tunatamani angekuwepo tena. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, natangaza hiyo neema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, Baba yangu, historia ya maisha yangu, kumbukumbu ya maisha yangu ifanyike msaada kwa jina la Yesu. Emsema kwa jina la Yesu, mimi ambaye ni chumvi ninatangaza neema ya Bwana kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Emsema historia. Historia. Bwana asifiwe. Historia ya kitu ambacho umekiishi duniani inaweza siku moja ikakusaidia. Haleluya. Acha nimalize kwa kutolea mfano hapo tuende kwenye maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Emsema historia. Ndio maana inabidi ujitahidi hii dunia uishi kuhakikisha unaacha alama. Kuhakikisha unaacha nini? Alama ambayo hata siku ambayo haupo watu watajua kuna mtu alikuwepo. Yeye alikuwa lango, lakini alifanikisha kujenga nyumba ya bibi, ya baba. Bwana asifiwe. Ni kweli fulani hayupo, lakini kuna kitu alifanya wapendwa, alikuwa ni wa thamani. Haleluya. Sisemi habari za kufa kufa. Bwana asifiwe. Sababu sasa kuna mpendwa anasema mtumishi ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutatangulia tu mbele za haki, lakini ninachotamani mimi hata siku ambayo haupo watu waone thamani yako kwamba alikuwepo fulani. Ile siku ambayo tunasoma ile historia, kuna kitu kinaitwa historia marehemu. Bwana asifiwe. Ikiwa inasomwa historia yako, ijae peji ya kwanza, ije peji ya pili, ije peji ya tatu, ni CV yako inasomwa. Haleluya, haleluya. Anaelezewa mema alionayo. Unajua kuna mtu unakuta historia yake inasomwa mpaka unafarijika ndani. Haleluya. Wanatamka mema aliyotenda, wanatamka elimu alizopata, wanatamka CV yake, wanatamka makubwa alionayo. Hata kama mke wake analia, lakini kuna point analia huku anajifuta machozi ya kwamba jembe ametangulia, kuna vitu amefanya duniani. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Punga mkono juu namna hii. Bwana asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu, natangaza upako wa kuwa na historia yenye peji zaidi ya 5. Haleluya. Kuna historia ya mtu nusu peji haijajaa. Yaani wanasoma tu haraka haraka, aliitwa fulani fulani fulani, akaumwa kifua, basi Bwana amempenda. Asante. Hatutaki historia zetu zisomwe hivyo. Kristo asifiwe. Tunataka zisomwe. Kuna vitu ndani tumefanya, kuna vitu tumefanya ndani ya kanisa. Wakiwaita wachungaji wana kitu cha kusema, wakimuita balozi ana kitu cha kusema, wakimuita diwani ana kitu cha kusema, wakimuita yoyote ana jambo anaweza akaelezea kuhusu maisha yetu. Msema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatangaza asubuhi ya leo hiyo neema ya Bwana, kwa sababu mimi ni lango ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya taifa la Tanzania. Simama kwa miguu yako. Natamani tuende kwenye maombi hapa. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua kwa ajili ya watu wengine. Kuna milango inaenda kufunguka kwa ajili ya wengine. Kuna neema Mungu anaenda kuiachilia juu yako leo kwa ajili ya wengine. Kuna kitu kinaenda kuachiliwa kwa ajili ya kukutengenezea historia iliyo njema. Hebu nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Baba, umenifundisha ya kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu kwa jina la Yesu. Tamka kwa imani, sema kwa jina la Yesu, sitabadilishwa na mazingira, sitabadilishwa na eneo, sitabadilishwa na changamoto kwa jina la Yesu, bali kwa neema yako nitabadilisha mazingira. Uwepo wangu utaathiri eneo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba uliye mwema, biashara yangu, kazi yangu, ofisi yangu, familia yangu, ninaitamkia hiyo neema ya kuwa chumvi ya ulimwengu kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, tamka, tamka juu ya biashara yako, tamka juu ya kazi yako, tamka juu ya ofisi yako, tamka juu ya ndoa yako, tamka juu ya familia yako. Radabasata, riana masata, riana maseke, riana mashanda, riana basaka. Kuna historia mpya itaandikwa juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, tamka, tamka, tamka. Kuna watu hapa Mungu anawafungulia milango, hautakuwa kawaida tena. Rabakoriamaka, riabakoriamaka, riabasata, riamaseke, riabasata, riabashanda, riabasaka, riabasata, riabakaya, kwa jina la Yesu.
Paka ndani ya familia, paka ndani ya huo ukoo, paka ndani ya hicho kijiji, paka ndani ya huo mtaa, paka ndani ya hiyo neema. Rabasata riamashanda, sukuma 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 sukuma. Leo ni Ijumaa, tunamaliza haya maombi. Neema ya Bwana isikuache, neema ya Bwana isikupungukie, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Riabashanda, riabasaka, riabasaika, riabashanda, riabasata, riabasata, riabakaya. Kila aina ya vita, kila aina ya vizuizi, kila aina ya vizuizi, kila aina ya kuta zinazoibuka, zinazoibuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kataa, kataa chochote ambacho kinainuka kwa ajili ya kukuzuia. Kataa ukimaanisha neema ya Bwana iko hapa. Kuna malango yanafunguka, chochote ambacho kinakuja, kinachokuja ili kukuzuia. Hai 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 hai. Asubuhi ya leo tunatangaza riabakayamano, riadabasata, rianamasaika, rianamasata, rianamasaka, rianamasana, riadabasaka. Omba, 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 omba. Neema ya Bwana iko hapa, iko hapa. Kuna vitu vinaachiliwa tunapoomba. Kuna malango yanafunguka, kuna malango yanafunguka. Riadabakoriamaka, riadabasata, rianamasata, rianamasata. E Baba, hiyo vita kwenye hiyo kazi, hiyo vita kwenye hiyo ofisi, hiyo vita kwenye hiyo biashara, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, kataa, kataa, kataa kila aina ya vita inayokuja, kila aina ya mazuizi, kila aina ya vita, kila aina ya mazuio, kila aina ya marufuku, kila aina ya mipaka, hebu ikataa. Riabakos, riamasata, riamashanda, riabasaka, riamasaika, riamashanda, riabakaya. Sijaona mama ambaye anaombea watoto wake, sijaona mama ambaye anatamka juu ya watoto wake. Hem, tamka, tamka. Baba ambaye unatamka juu ya kazi zako, juu ya ofisi yako, juu ya hiyo biashara. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya malango, kila aina ya milango tunaitamkia hiyo milango kuwa wazi. Riabakos, riabasata, riamashanda, riabasaka, riabasaka, riamasata, riamasata, riamasete, riamakaya, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu namna hii. Sikia, tunamalizia maombi kwa asubuhi, lakini kuna watu Mungu anawaachilia neema nyingine. Kuna mahali ulikuwa unaona vita kwenye biashara yako, tunapotamka sahihi, neema ya Bwana inapita mpaka kwenye biashara. Kuna mahali ulikuwa unaona vita katikati ya uchumi wako, neema ya Bwana iko hapa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninayatamkia malango ya kwangu kwa jina la Yesu, malango ya biashara, malango ya ofisini, malango ya kifamilia kwa jina la Yesu. Malango, inueni vinywa vyenu, inueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apate kuingia kwa jina la Yesu. Haya, tamkia malango, tamkia malango yako, kila aina ya mlango ambao Bwana ameufungua mbele yako. Riabasaka, enyi malango, inueni vichwa vyenu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Riato sata riakata yamana riakasata yamana. Tamka, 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 tamka. Kuna milango inafunguka mahali, kuna mahali milango inaachia, kuna malango ambayo yalifungwa na adui, saa hii yanafunguka. Iwe ni kaskazini, malango yanafunguka; iwe ni kusini, malango yanafunguka; iwe ni magharibi, malango yanafunguka. Riabakayama riabasata riamasata. Sukuma hayo maombi, sukuma. Kuna kitu kinatokea, kuna neema inaachiliwa, kuna viwango vinaachiliwa, kuna viwango vya kimbingu vinaachiliwa juu yako. Hai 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 hai. Riabasata riamasaka riamasete riabasata riabasaka riamasaka. Tunasafiri mpaka kazini, tunasafiri mpaka kwenye biashara, tunasafiri mpaka kwenye hayo mashamba. Riadabasata rianamasaka, mpaka nyumbani, mpaka nyumbani, mpaka kijijini tulikotoka. Tunatuma hiyo neema ya Bwana, tunatuma hiyo neema ya Bwana. Riabasata riamasata riabakoriamaka riababashana riadabasata rianamaseka, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, ninatamka hii neema juu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Baba, ikiwa nimepata kibali mbele zako kwa jina la Yesu. Kama una sadaka, shika sadaka, weka kwenye bahasha yako. Nataka tukonkludi ya maombi, neema ya Bwana isipungue tena. Haitapungua kabisa. Mungu ni mwaminifu, hiyo neema haitapungua. Kama unahitaji bahasha, chukua bahasha kutoka kwa watumishi wa Mungu. Tunapomaliza hapa tunachukua na bahasha, tunatoa na sadaka. Mwambie Mungu, hiki ambacho nimeomba kwa wiki mbili mahali hapa, kwa hizi siku zote 10 Morning Glory, ninaambatanisha na sadaka. Tumejifunza habari ya kufanyiwa msaada toka patakatifu. Tumejifunza habari ya neema ya Bwana inapokuwa juu yetu. Riaba shanda rabasata, rikato ya manto robosata, riasota ya mando robosete, riana mashata ya mare, riba bosata ya manda. Hata watoto wetu riamasata. Unaweza ukachukua tu bahasha ukamtolea hata mtoto wako sadaka. Kuna mtoto ambaye unajua anapitia vita, weka hapo, mwambie Baba, hii ni ya ukombozi kwa mtoto wangu. Kuna mahali kuna vita kwenye elimu yake, kuna vita kwenye kazi, kuna vita kwenye biashara. Riaba shanda rabasata. Nyosha hiyo bahasha juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba uliye mwema, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila vizuizi kwenye malango ya baraka zangu, kila mazuio kwenye malango ya baraka zangu, kwenye familia, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa hii sadaka na damu ya Yesu, ninayasemesha malango yangu yawe wazi kwa jina la Yesu, yawe wazi kwa damu ya Yesu. Haya, tamka, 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 ukimaanisha unamwambia Bwana, nimeshika na hii bahasha, ninatamkia malango ya kwangu, hayo malango yawe wazi, hayo malango yawe wazi, hayo malango yawe wazi, hayo malango. Riadobosete, riana masata, riana maseka, riana masata. Hai, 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 hai. Kila mahali ambako amefungwa, kila mahali ambako adui ameachilia vizuizi, tunatamka asubuhi ya leo, riata, riamosete, riamosaka, riamashanda, riabasata, riamakaya, riabasata, riabakaya. E Baba, tunatamka neema asubuhi ya leo, tunatamka uwezo asubuhi ya leo. Hayo malango ya kila moja yakawe wazi, hayo malango, hayo malango, hayo malango yawe wazi, hizo biashara ziwe wazi, hayo mashamba yawe wazi, hizo kazi ziwe wazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho zinazopoteza huo uchumi, kila aina ya roho za uharibifu, kila aina ya roho za uharibifu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, roho ya kupoteza kwenye mikono, roho za magonjwa, roho za giza, roho za kipepo, tunazikataa. Kila roho, kila roho za giza tunazikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Kuna malango yanafunguka, ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Riada bashanda rabasaka. Chapie Bwana Yesu makofi tena mengi mengi. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu.
Asante sana watumishi wa Mungu kwa kushiriki chakula cha neno la Bwana kila asubuhi na kila jioni mahali hapa. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuna vitu visivyo vya kawaida vinapita hapa. Shuhudia mtu mwingine pia awe sehemu ya kubarikiwa na neno hili linapita hapa. Tumekuwa na mtumishi katika muda huu wote na tutakuwa pia naye saa ya jioni, na natumaini tena tutakuwa naye wakati fulani tena. Na kama tuna vijana tunawaleta kwenye ibada, wanaweza kuona vijana wenzao wanafanya nini. Tunao wasomi wengi, lakini sio kila msomi na akili. Mwingine ni msomi amekariri kitu.
Lakini ukisoma ukaona watu wengine wanapo apply elimu katika utendaji, mambo yanabadilika, si ni kweli? Kwa hiyo tunafurahi sana. Kwa niaba ya Baba Askofu nakushukuru sana, na Mungu akujalie neema ya kuapply vitu hivi kwa upya tena. Mama Nziku upo eh? Na kama unasema mtumishi na kupatia hata maji kidogo, of course mama atakuwepo hapa na chombo kidogo utaweza kumpa. Kama unayo kitu kusema, mwanangu tunakukaribisha Njombe kweli, endelea kufurahi pamoja na sisi, utaweza kumpa hayo, na halafu ofisi itafanya utaratibu. Ndio. Tuna vijana wawili wale nilisema kutoka Ulaya watakuja hapa kama usharika wa Njombe, na waliomba sisi tuwe kama baba au mama hivi wakiwa pamoja na sisi. Wamewasili jana, na mimi nilikuwa na kazi mbalimbali, wako wanaendelea na watakuwepo katika shule zetu na mazingira tofauti tofauti. Kumbuka sharika za Uwemba, Melinze, Njombe, katika hili tunaongoza sisi hapa katika mambo haya yote. Tuko nao, tutakuwa nao Jumapili pia hapa. Hawajazoea kuamka mapema, lakini of course tutakuwa nao, watatusalimu. Asante. Pokeeni baraka zake Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru uso akakufadhili. Na Bwana kuinulia uso akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni na amani ya Bwana. Karibuni jioni, karibuni Jumapili.